Hakuna mlipa kodi mkubwa kama yeye mwenyewe, lakini hakuna mlipa kodi mdogo. Kila shilingi inayokusanywa katika ngazi yote, ujumla wake ndio unatuletea matokeo haya. Na kwa hiyo tunapotoa shukrani, tunatoa shukrani kwenu nyote, na tuseme hizi tuzo tunazotoa hapa si za kufikiri kuna waliofanya kitu kikubwa zaidi, lakini just in appreciation ya kuona kwa niaba ya wengine wote, basi hebu oneni na sisi tumekuja kukaa na nyie hapa. Na mimi nafikiri naendelea kuwapongeza kwa sababu kuvuka huku kwa malengo haya kwa kweli tunaenda sambamba na sisi kupewa sababu za kuvuka, na sababu zenyewe zinatokana tu kwanza na ufanisi wa wakusanyaji, lakini na uzalendo wa walipaji. Na kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuzipongeza pande zote mbili. Suala la baadhi ya walipa kodi wasiokuwa waaminifu kusema kwamba ukitaka nikupe kwa bei hii uchukue bila risiti ya EFD, lakini ukichukua kwa risiti ya EFD itabidi ulipe hivi. Mimi nafikiri hapo wote wana makosa, muuzaji na hata mnunuzi, kwa sababu nitaki kuambia ndugu zangu, suala la kujenga nchi yetu ni letu kwa pamoja na linataka uzalendo wa pamoja. Hata watu wa TRA wafanye nini, hata watu wa TAKUKURU wafanye kitu gani, hata sisi viongozi tufanye nini, kama hatujajenga mahusiano ya pamoja sisi kama Watanzania, kwamba kupitia biashara na huduma zetu tumeamua tutoe mchango wa kujenga nchi yetu, swala la kufikia maendeleo hayo kwa ufanisi mkubwa litakuwa ni mdogo sana. Lakini tumeambiwa kwamba kuna bidhaa za magendo zinaingia, na ni kweli hapa kwenye Kahama pamoja na Shinyanga tumepakana na nchi jirani, kuna bidhaa ambazo zinatoka nchi jirani na watu wengine wanaziingiza bila nini? Wanaziingiza bila kuzilipia kodi. Na mimi nafikiri huo ni uhalifu, na nafikiri huu wala tusingesema kwamba tunataka tujenge mashirikiano katika hili. Hili ni onyo kabisa, na tunaomba mamlaka zetu zote zikishirikiana na TRA. Kwa kweli ni dhambi kubwa sana kuingiza mali kutoka nchi nyingine kuisaidia nchi nyingine kupiga hatua kwa gharama ya sisi kuendelea kudidimia. Kwa hiyo nitoe hili, kwa kweli ni onyo. Hili la EFD tunalielezea, tuendelee kuelimishana na tuendelee kusisitizana, na inapofikia hatujaweza sheria zichukuliwe. Lakini hili la bidhaa za magendo hakuna cha kusisitizana wala kuelimishana. Mimi nafikiri mamlaka za TRA pamoja na vyombo vingine, kwa sababu hii ni ya madhara makubwa zaidi kuliko madhara mengine.
Licha ya kuikosesha serikali mapato yake, biashara ya magendo imekuwa ikichangia kuathiri uzalishaji wa viwanda vya ndani na kuhatarisha afya za walaji. Mamlaka inaendelea na jitihada za kujijengea uwezo wa kupambana na biashara ya magendo kwa kuboresha mafunzo kwa watumishi wake, kuongeza vitendea kazi vya kisasa na vya kutosha kama vile vyombo vya usafiri vya majini na nchi kavu, na kuendelea kutoa patrols maeneo husika. Pia mamlaka inaendelea kuboresha ushirikishwaji wa jamii katika kutoa taarifa za kiintelijensia, kwani taarifa sahihi ni silaha muhimu katika kupambana na biashara ya magendo pamoja na kuelimisha madhara ya bidhaa za magendo kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa kipindi cha miezi Julai 2024 hadi Januari 2025, mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Kikodi Kahama umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 36.78, sawa na ufanisi wa asilimia 114.03 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 32.25. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatambua na kuwashukuru sana walipa kodi wetu kwa mchango wenu. Na ndugu mgeni rasmi, hii ndiyo maana halisi ya dhana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwa na kauli mbiu ya pamoja tunajenga taifa.